Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Siyalove Lukmayi, ni muasisi wa huduma ya Mwanamke Thamani. Tunamshukuru Mungu, leo tunaadhimisha miaka 6 ya huduma. Katika miaka 6 tumemwona Mungu akituhudumia kwa namna ya tofauti na namna ya ajabu. Neema ya Mungu ipo, tumeona akitugusa, akitunyanyua kupitia watumishi wa Mungu wengi anaowaleta katikati yetu, wapaka mafuta wake. Huduma zote 5 tunaona Mungu akituhudumia. Mwanamke Thamani ni huduma ambayo inaunganisha wanawake na ina unlock potential, inafungua kile kilichojificha ndani ya mwanamke, kuonyesha uthamani wake kuanzia ndani, ujasiri, tumaini, nguvu katika kumtumikia Mungu. Makongamano ni mengi, huduma ni nyingi, kwa sababu hata Biblia inasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Wote tunafanya kazi katika huduma ya Kristo, katika kujenga mwili wa Kristo. Na Mwanamke Thamani tumejikita katika kusimama imara. Tuko katika foramu hiyo wanawake wengi zaidi ya 3,000, lakini lengo letu ni mwanamke kuweza kusimama, kuweza kutumika katika kanisa lake, kwa sababu Ukristo sio dini, dhehebu. Hiyo dhehebu ni namna ya kumtafuta Mungu, lakini Ukristo ni kile ambacho Kristo Yesu amekiweka ndani yetu. Kwa hiyo Mwanamke Thamani tunakutanika, tunaomba, tunamshukuru Mungu, tunajifunza mafundisho mbalimbali na yanatufanya tukajithamini na kuondoa ile hofu ambazo zinakuwa zimekaa ndani yetu, na karama, vipawa, huduma mbalimbali zinazaliwa. Lakini pia ni platform ambayo imekutanisha wafanyabiashara wengi mbalimbali tofauti, wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wadogo, hata ambao hawawezi kufanya, lakini wametiwa moyo, wametiwa ujasiri. Wengine wanaweza kuinuka kwa kumuona yule mkubwa atakapoelezea kwamba nilianza hivi na nikatoka hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, wanaume thamani ambao thamani yao imeonekana kupitia mwanamke thamani huyu ambaye anamuona neema ya Mungu inavyothibitika na kuonekana ndani yake. Tunashukuru Mungu kwa sababu waume zao wanawaachia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu familia zinawaelewa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hata jamii inawaelewa. Lakini mwanamke thamani ni mwanamke aliyeweka tumaini yake kwa Kristo Yesu. Na kauli mbiu tunaotembea nayo, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewazidi wote. Kila mwanamke ana uspesheli ndani yake kutokana na kile Kristo Yesu alichokiweka. Kama mwanamke thamani, kitu ambacho tunacho kwa ajili ya jamii inaanza na self love. Mimi nisipojua thamani yangu, mimi nisipojua kile Kristo Yesu alichokifanya zaidi ya miaka 2000 iliyopita, nitajikuta nimejaa uchungu, nitaruhusu matatizo, nitaruhusu vipigo, nitaruhusu ukatili, kwa sababu sijajithamini na sijajua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Lakini nikijua kile ambacho Kristo amekiachilia na kukiweka ndani yangu, ambao mwanamke thamani ndio tunakifunua, hapo ndipo tutatoa upendo, tutasimama katika zamu zetu, tutafanya kile ambacho Mungu amekikusudia, na mwisho wa siku taifa, jamii na nchi wote tutaona udhihirisho wa nguvu za Kristo. Shalom, shalom.